Kufungwa kwa intaneti kwa umma kote nchini humo huku taifa hilo likielekea katika uchaguzi Alhamisi ya wiki hii. Kulingana na taarifa inayosambaa katika mtandao ya kijamii na ripoti kutoka kwa vyombo kadhaa vya habari vya ndani, tume hiyo inasema kusitishwa kwa huduma hiyo kulianza mwendo wa saa 12 leo jioni hadi muda usiojulikana. Mapema wiki iliyopita, maafisa wakuu wa serikali walisema hakukuwa na mipango ya kufunga mtandao wakati wa uchaguzi mkuu. Sasa ili kufahamu zaidi, tunaungana mubashara na mtangazaji kinara wa BBC Roncliffe Odit akiwa Kampala, Uganda.
Pamoja ama kuna delay?
Odit, unanipata?
Naam, nakupata Hamida.
Naam. Sebo uliotia.
Huku sisi tuko wanasema huku muli mutye nyabo.
Kampala igamba chi?
JMB, sisi tuko salama kabisa hapa Kampala, na kama ulivyotaja kuna tatizo la mawasiliano kwa sababu kufikia jioni hii tume ya mawasiliano hapa Uganda imezima mtandao wa intaneti.
Naam, tujuze kinachojiri.
Sasa watu wengi sana wanapata matatizo ya mawasiliano na imekuwa tatizo kubwa sana jioni hii, hususan watu ambao wanategemea mtandao ili kuweza kufanya mawasiliano na familia zao ambazo labda hazipo hapa Uganda, au hata kwa watu wanaofanya kazi kama vile sisi wanahabari, imekuwa tatizo kubwa sana. Hamida.
Naam, sasa Waganda wenyewe uliozungumza nao wanasemaje? Wako tayari kwa uchaguzi ambao unatarajiwa kufanyika siku ya Alhamisi, Odit?
Naam, mchana nimekuwa katika mitaa mbalimbali hapa katikati mwa jiji la Kampala, Uganda, na Waganda wako tayari kwa uchaguzi. Uchaguzi utafanyika Alhamisi tarehe 15 ya mwezi huu Januari mwaka 2026. Zaidi ya wapiga kura milioni 21.7 wanatazamiwa kuwa katika kushiriki uchaguzi huu, ndio waliosajiliwa. Tume ya uchaguzi mapema leo imesema kwamba mipango yote iko tayari na kwamba makaratasi pamoja na masanduku ya kupiga kura yataanza kusambazwa kesho katika vituo mbalimbali kote nchini Uganda, ambapo wapiga kura hao wanatarajiwa kupiga kura. Kampeni zimekamilika rasmi usiku huu wa leo, na kufikia saa 6 usiku shughuli zote za kisiasa zinapaswa kuwa zimekamilika ili kupisha nafasi kwa uchaguzi. Mgombea wa chama cha NUP alikuwa nje ya mji wa Kampala ili kuweza kufanya shughuli zake za kampeni, lakini leo mgombea wa chama tawala NRM Rais Yoweri Kaguta Museveni alikuwa na mkutano mkubwa kabisa wa hadhara uliohudhuriwa na maelfu ya mashabiki na wafuasi wake hapa katikati mwa mji wa Kampala. Na kabla tu ya mkutano huo nilipata nafasi ya kuweza kukutana na wafuasi wengi waliokuwa wakielekea katika mkutano huo, na hii hapa taarifa niliyoandama.
Ngoma, densi na heka heka katikati mwa jiji la Kampala. Hawa ni wafuasi wa chama tawala NRM ambacho mgombea wake wa urais Yoweri Kaguta Museveni amekuwa madarakani kwa zaidi ya miaka 40.
Ametufanyia vitu vingi. Tuko na barabara. Makati ile ya nyuma barabara alikuwa mchache. Tuko na uhuru, mtu anafanya biashara, unapata hela yako. Kama hakuna mwenye anafanya nini, anasumbua wewe.
Leo ni siku ya mwisho kwa kampeni za uchaguzi mkuu, na hawa wote wanaelekea kumsikiliza Rais Yoweri Kaguta Museveni akinadi sera zake kwa mara ya mwisho na kuwarai raia nchini Uganda wampatie awamu nyingine ya miaka 5 kuwaongoza kama rais wao.
Siku ya Alhamisi tarehe 15 wiki hii, zaidi ya wapiga kura milioni 21 waliosajiliwa wataelekea katika vituo vya kupigia kura ili kuwachagua rais, wabunge na madiwani. Na mbwembwe hizi zinaashiria tu jinsi kuna msisimko wa uchaguzi huu na wapiga kura ambao tayari wameamua watakaowachagua.
Huyo Museveni alifanyia sisi vizuri. Wamama tulitoka nyuma, tulikuja mbele. Tunafanya watoto wanasoma, aliwafundisha, amejenga taifa hili.
Sasa licha ya upinzani na viongozi wa upinzani, Rais Yoweri Kaguta Museveni amekuwa na kauli mbiu ya protecting the gains au kulinda ufanisi ambao anasema ameupata katika miaka 40 iliyopita ya utawala wake.
Usalama umeimarishwa kote Kampala na viunga vyake, maafisa wa polisi pamoja na jeshi wakishika doria kuhakikisha hakuna kinachoharibika kabla ya uchaguzi mkuu.
Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni hii leo alifanya kampeni yake ya mwisho katika mji mkuu wa Kampala akijiandaa kwa uchaguzi mkuu nchini humo utakaofanyika siku ya Alhamisi kama ilivyokujuza hapo awali. Sasa maelfu ya wafuasi wake walijitokeza katika uwanja wa Kololo wakiunga mkono azma yake ya kurejea madarakani kwa awamu yake ya saba. Umoja wa Mataifa umeelezea kuwa uchaguzi huo unafanyika wakati nchi hiyo inakabiliwa na hali tata ya kisiasa iliyoshuhudia vikosi vya usalama vikitumia nguvu dhidi ya wapinzani wa kisiasa. Museveni ameahidi kuendelea kuimarisha uchumi wa maisha ya raia wa Uganda.
Uganda sasa ina utajiri wa mara 17 kama nchi ikilinganishwa na ilipokuwa mwaka wa 1986. Mwaka wa 86 uchumi wetu ulikuwa dola bilioni 3.9 na sasa utakuwa dola bilioni 68.4 ifikiapo Juni mwaka huu. Tukitumia mfumo wa kubadilisha pesa za kigeni na uwezo wa pesa zetu katika ununuzi, ndiyo nasema uchumi wetu ni mkubwa mara 17.
Siku mbili kabla ya uchaguzi nchini Uganda, mwenyekiti wa tume ya uchaguzi nchini humo Simon Byabakama amefichua kwamba amepokea vitisho kuhusu kutangaza mshindi katika uchaguzi huo. Byabakama alikuwa akizungumza na BBC mara baada ya kumaliza kutoa taarifa na vielelezo vingine kuhusu zoezi la kupiga kura. Sammy Awami alizungumza naye na hii hapa taarifa yake.
Kama unavyoona, maofisa kutoka tume ya uchaguzi hapa Uganda wanaendelea kuonyesha waandishi wa habari kuhusiana na utaratibu mzima wa kupiga kura hapo tarehe 15. Lakini dakika chache tu zilizopita mwenyekiti mwenyewe alizungumza na waandishi wa habari kuendelea kuelezea taratibu mbalimbali, majukumu ya maofisa wa uchaguzi, majukumu ya wale mawakala wa vyama vya upinzani na hata wa serikali, wa chama tawala pia kuelezea wapiga kura. Alikuwa na kibao hapo hata anaonyesha kura gani itakuwa batili, kura gani ni hatari, kura gani ambayo namna ambayo mtu akipiga labda inawezekana ikakaa sawa. Yote hayo maana yake ndo dakika za lala salama zenyewe hizi. Lakini baadaye nikapata fursa ya kumuuliza maswali mengine ambayo yamekuwa yakiendelea kuibuka katika mitandao. Kwa mfano, zimekuwepo kauli kutoka kwa baadhi ya watu wanaoaminika kuwa wanaunga mkono chama tawala pamoja na serikali kwamba rais kwa sababu alichukua nchi kwa namna au kwa njia ya mtutu hawezi kuachia madaraka kwa namna ya kupiga kura tu. Nilimuuliza kama tume yake inao ubavu kweli wa kumtangaza mshindi mwingine tofauti na Rais Museveni.
Whatever votes each candidate has,
Kura zote ambazo watapata wagombea zitahesabiwa na kujumuishwa na kutangaziwa dunia. Umma wote utajua na raia wa Uganda watafahamu.
Or to the people of Uganda. And the law says the candidate who receives
Sheria inasema kuwa mgombea atakayepata asilimia 51 au zaidi ya asilimia 50 ndiye rais wa Uganda, na sina shida na hilo.
Mwenyekiti wa tume ya uchaguzi pia hapa alisema kwamba amepokea vitisho kuhusiana na kutangaza mgombea tofauti na yule wanaomuunga mkono waliomtisha.
People have been throwing around words.
Watu wamekuwa wakirusha maneno kiholela, wakinionya eti usipomtangaza mtu fulani utakiona. Unajua huwa nawaambia nini? Mimi huwa sitoi msaada wa kura. Hapana, sitoi msaada wa kura kabisa. Ni wapiga kura tu wanaoamua ni kura ngapi ambazo mgombea anapata, na kile wanachosema wapiga kura ndicho nitakachokitangazia taifa.
Vyama vya upinzani vimekuwa vikilalamika pia kuhusiana na kuwepo kwa baadhi ya vituo vya kupigia kura ndani ya kambi za jeshi na vituo vingine vya usalama. Na sasa nilimuuliza mwenyekiti wa tume hilo limekaaje kulingana na sheria na utaratibu wa ofisi yake. Haya ndiyo yalikuwa majibu yake.
If there are such polling stations,
Kama kuna vituo kama hivyo, basi hatujachelewa kurekebisha, lakini tupo makini sana na jinsi tunavyoweka vituo vya upigaji kura.
And locate our polling stations. They must be
Lazima viwekwe kulingana na sheria, lakini nimepokea malalamishi kutoka kwa kiongozi mmoja wa upinzani kuhusu swala hilo na tunalichunguza kuona iwapo ni kweli au la.
And we are looking at that to establish whether it is correct or not.
Lakini swala la usalama bado limeendelea kuibuka, na hata hivi sasa kuna baadhi ya watu ambao wanasema wanafikiria kuondoka katikati ya jiji la Kampala wakihofia kwamba inawezekana Hali ikawa ya usalama ikawa si nzuri, hata baada ya vyombo vya usalama kuwahakikishia kwamba wako tayari kwa ajili ya kuhakikisha usalama unatawala nchini hapa. Haya ndio yalikuwa majibu ya mwenyekiti wa tume ya uchaguzi kuhusiana na watu wenye wasiwasi juu ya usalama.
You don't have to get scared. You don't have to be afraid.
Msiogope na msio waoga. Kwa wale wanaowatishia wengine, wale mnaobashiri vurugu kwa wengine, mnavunja sheria na sheria itawapata tu. Hii nchi haitateketea kwa sababu asasi husika zitakubali hilo. Uganda itasalia nchi iliyothabiti hata baada ya uchaguzi na hakuna kitakachofanyika.
Leo ni siku ya mwisho ya kampeni za uchaguzi hapa nchini Uganda, ambapo Museveni, rais aliyoko madarakani na anayegombania kupitia chama tawala, atakuwa anafanya kampeni zake hapa jijini Kampala, lakini Bobi Wine, mgombea kutoka upinzani, atakuwa pembeni kidogo mwa jiji la Kampala, ambapo ni karibu kabisa na nyumbani kwake. Sammy Awami, BBC, Kampala, Uganda.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tukirejea tunaendelea na taarifa ama kuangazia maandalizi ya uchaguzi mkuu utakaofanyika Alhamisi nchini Uganda. Karibu tena, hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Jina langu ni Hamida Abubakar. Kampeni za uchaguzi nchini Uganda zimekamilika hii leo huku zaidi ya wapiga kura milioni 21 wakitarajiwa kushiriki uchaguzi siku ya Alhamisi. Ili kufahamu zaidi, mwandishi mwenza wa BBC Caro Robi aliyeko Kampala amezungumza na Mande Akol Mazima, mchambuzi wa siasa na uchumi, kuhusu mchakato mzima wa kampeni na kipi cha kutarajia.
Kipindi hiki cha kampeni kimekuwa na changamoto zake vile vile na fursa zake. Tunaona kwamba kwa kweli kila mgombea amepewa nafasi ya kutafuta kura, lakini kumekuwa na vikwazo hapa na pale, hasa kwa upande wa upinzani. Na vile vile tumeona kwamba rais aliye madarakani pamoja na chama tawala kidogo unaona kwamba vyombo vya usalama havijawadhibiti sana kama walivyowadhibiti wagombea kutoka upinzani.
Kutokana na hayo, unaweza kuelezeaje mazingira ya uchaguzi ya kuelekea uchaguzi wa Januari 15, sio tu kwa wagombea wakuu wa urais, lakini pia vile vile kwa wafuasi wao na washikadau wengine?
Mazingira hatuwezi tukasema ni mabaya. Mazingira kwa kweli ni mazuri, lakini bado kuna dosari hapa na pale ambapo unaona kwamba sheria hazijafuatwa. Hasa unaona kwamba sheria kwamba wanasema zifuatwe, lakini unaona kwamba pale inapofikia chama tawala unaona kwamba kidogo zinaregezwa, alafu pale vyama vya upinzani unaona kwamba wao Wanawakazia nati. Lakini kwa upande wa usalama tunaona kwamba vyombo vya usalama wamefanya juu chini kuhakikisha kwamba hakutokei vurugu yoyote ile kama ilivyokuwa imekusudiwa.
Je, tume ya uchaguzi nayo imejiendeshaje kuelekea uchaguzi?
Tume ya uchaguzi unaona kwamba mara nyingi upinzani umetoa malalamiko, lakini tunaona kwamba kwa kiasi kidogo yameshughulikiwa, na tume ya uchaguzi kwa kiasi kikubwa imeonyesha kwamba haina ubavu kushughulikia baadhi ya mambo.
Kuna wanaohisi kwamba upinzani umeteleza pale ambapo walishindwa kuafikiana kumuunga mkono mgombea mmoja ambaye angeweza kupeperusha bendera ya upinzani.
Masuala ya wapinzani kutoungana, ya kwanza wao wenyewe wameshindwa kuaminiana, kwa sababu kuna tetesi kwamba kuna vyama vingine vimefadhiliwa na chama tawala ili kufanya upinzani nchini Uganda udhaifu. Kwa hivyo kuna baadhi ya hizo tuhuma. Alafu jambo la pili, unaona kwamba hata pia misimamo yao ni tofauti. Kuna wengine wanasema kwamba ndio tunaweza tukawa katika upinzani lakini tukawa tunashirikiana na chama tawala. Wengine wanasema pana, hatuwezi tukashirikiana. Kwa hivyo unaona kwamba misimamo na itikadi zao ni tofauti.
Naam, Bwana Kola Mazima, kumekuwa na wasiwasi kwamba kuelekea uchaguzi kutakuwa na mitandao ya kijamii kuzimwa, mawasiliano yatatatizika hapa na pale, lakini pia pengine kutaanza kutangazwa amri ya watu kutotoka nje katika baadhi ya maeneo kwa kisingizio cha masuala ya usalama. Hii inatia wasiwasi kwa kiasi gani?
Kuna baadhi ya vijana wametishia amani kusema kwamba wataandamana, watafanya fujo. Kwa hivyo vyombo vya usalama lazima wawe chonjo, wawe imara ili masuala haya yasije yakatatiza uchaguzi. Na mitandao ya kijamii vijana wengi wameitumia vibaya, na isipodhibitiwa unaona kwamba huenda ikaweka nchi matatani.
Na mahojiano hayo ya Akola Mazima na Caro Robi ndio yanayotuhitimishia taarifa yetu kuu usiku huu.